Yes, kama tunavyojua kuwa mkubwa lazima uwe na vitu ambavyo unavimiliki ambavyo vinakuonyesha wewe ukubwa wako, nafasi yako, lakini pia heshima yako. Hii tumekuwa tukiona watu wakubwa duniani, matajiri, lakini pia wasanii, lakini pia wanasiasa wakubwa, wakiweza kuonyesha vitu vyao ambavyo wanavimiliki, ambavyo kwa kiasi fulani vinawapa heshima na ukubwa wao kwamba yes, huu ni mkubwa kwa sababu anamiliki kitu fulani cha thamani fulani. Sasa hili limejiri kwa mwana hip hop mkubwa sana duniani, anatokea pale nchini Canada, bwana Drake. Yes, kama tunavyomjua kwa jina hilo. Bwana Drake ameweza kushare ndege yake ambayo anaimiliki kwa 100%. Umeona? Yes, ameweza kuishare katika mtandao wa kijamii. Sasa ndege yake hiyo imeweza kuzua maswali mengi kwa wadau pamoja na mashabiki zake, lakini kwa hadhira kwa ujumla imeweza kutoa comment nyingi sana kuhusiana na ndege hiyo. Kwanza ni ndege ambayo si ya kawaida, kwanza ni kwa ukubwa ni kubwa sana, tofauti na private jet zingine ambazo watu binafsi wanakuwa wanazimiliki, ni za yaani umbo lake ni la kawaida, lakini yenyewe ni kubwa kiasi kwamba inaweza kaingiza watu zaidi hata ya 100 na kuendelea. Sasa muonekano wa ndege binafsi ya Drake umewavutia watu wengi sana. Na ndani ya ndege hiyo ni kama vile ni hoteli. Na inaelezwa kuwa ndege hiyo binafsi imekuja kutokana na dili ambalo Drake alisaini na kampuni ya Cargo Jet, ambapo kampuni hiyo ya ndege ina makazi yake huko nchini Canada. Inaripotiwa kuwa mmiliki wa Cargo Jet Ajay Virmani ameingia makubaliano ya kibiashara na Drake ya kutengenezewa ndege hiyo. Inatajwa kuwa ni moja ya makubaliano ya mkataba wao wa ndege hiyo ni Drake na ya kipekee zaidi. Sasa kwa taarifa zaidi, Drake anamiliki hii ndege kwa 100% tofauti na mastaa wengine wanavyomiliki private jet zao kwa asilimia kadhaa. Kama tunavyojua, kama msanii au mtu yote au celebrity yote ambaye mwenye jina anaingia mkataba na kampuni fulani, kwa hiyo kampuni ile inakuwa inampa vitu ambavyo vinakuwa vina share ya asilimia, labda wewe utachukua kwa 40%, wewe utachukua labda kwa asilimia hii na kampuni itakuwa na asilimia hizi. Lakini kwa Drake yeye iko kitu hakipo, na ameweza kujibrand na kusema kwamba yes, kwa sababu aliandika kwamba Drake alishawahi kusema kuwa no rental, no time share, no co-owners, yaani hajakodi wala hakuna umiliki wa mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo 100% hiyo ndege ni ya kwake. Kwa mujibu wa jarida linatoa takwimu za ndege duniani. Jarida hili linatoa takwimu kuhusiana na vitu mbalimbali, thamani yake, lakini pia watu ambao wanavimiliki. Sasa kwa mujibu wa takwimu hizo wa jarida hilo la globalair.com, ndege ya Drake Air Drake ambayo imepewa jina hilo inashika nafasi ya 4 kwa kuwa ndege binafsi yenye gharama zaidi duniani. Ya kwanza inashikwa na mfanyabiashara maarufu kutokea pale nchini Urusi. Na takwimu zimekaa hivi: nafasi ya kwanza inashikwa na Alisher Usmanov ambaye thamani yake ya ndege yake ambayo anamiliki inatajwa kuwa ni dola milioni 400 ambazo ni zaidi ya trilioni 1.09. Yes, ukiangalia ni pesa nyingi mno. Yaani hapo ukiweka ni kama wizara ngapi hivi zinaingia hapo, yaani ni pesa nyingi sana. Yes, mtu anaamua kwenda kununua ndege. Nafasi ya pili inashikwa na mfanyabiashara wa Hong Kong, China, anaitwa Joseph Lau ambaye gharama yake ni dola milioni 367 sawa na trilioni 1.01, nao ni pesa nyingi sana. Kiongozi wa kisiwa cha Borneo kilichopo huko Malaysia, Sultan of Brunei, ambayo yenyewe ina thamani ya dola milioni 230 sawa na shilingi bilioni 627 kwa pesa za Kitanzania. Air Drake ambayo ni ya mtaalamu Drake, aina ya jumbo jet yenye gharama ya dola milioni 185 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 505. Hiyo yote takwimu hizo ni kwa mujibu wa jarida la globalair.com. Yes, sasa swali la kizushi. Je, unafikiri ni Tanzania msanii gani kutoka Tanzania ambaye anaweza kumiliki ndege kama hiyo ya Drake? Yes, unaweza kutoa comment yako hapo na sisi tukaweza tukapita nao na wadau wengine wakaweza kuchangia juu ya swala hilo. Sasa kwa mengine usiache kutazama Bongo5 TV, lakini pia kufuatilia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Kashimu Chapo, endelea kuwa nasi.